Sisi msimamo wetu tangu awali kuhusu kikokotoo, fomula iliyotumiwa na serikali ya kuwalipa wastaafu asilimia 33 ya mafao yao ni fomula mbaya, kwa sababu inawaumiza hawa wastaafu. Wako wastaafu tunafahamu wanakaa kwenye makambi, polisi, wanajeshi wetu wanaishi kambini muda wote wa utumishi wao wakiwa kazini. Sasa unapompa asilimia 33, mtu huyu hajajenga hata kibanda kwake. Walikuwa wanategemea mafao haya ndio wanakwenda kujenga. Na ninyi waandishi mnafahamu, na si ajabu wengine ndugu zenu. Leo ukimpa asilimia 33 hawezi kujenga na anaondolewa kambini. Sasa watu kama hawa, formula hii serikali irudi kule tulikotoka. Mtumishi, hizi ni fedha za mfanyakazi, amewekeza kidogo kidogo, amekatwa kwenye mshahara wake. Kwa nini sasa wakati wa kutumia serikali impangie? Eti inasema ukiwapa zote zinaisha haraka. Kwani wamekuja kukulalamikia kwamba zimeisha? Wapeni haki yao kama ilivyokuwa kabla ya hiki kikokotoo kipya hiki. Watumishi wanaokaribia kustaafu kwenye maofisi ya umma, kila mmoja anapambana aweze kupata chochote kitu ili akistaafu asidhalilike mtaani. Hizo ofisi za umma hazikaliki. Watu ni kuandika madokezo, kutengeneza viprogram na safari. Hawafanyi kazi kwa sababu anajua mwaka kesho anastaafu. Kikokotoo ndio hiki. Kwa hiyo tunaandaa utumishi wa umma ambao haufanyi kazi zake vizuri kwa sababu ya hofu ya kustaafu. Kwa hiyo tunaitaka serikali na bunge waliopitisha hiki kikokotoo wajue mwakani wanakwenda kukutana na hawa wananchi hawa. Uchaguzi wa serikali za mitaa, wajue wanaenda kukutana na wastaafu wako vijijini waliopewa hiki kikokotoo cha asilimia 33. Wasitafute mchawi. Ndio maana tuna imani tukipata tume huru ya taifa ya uchaguzi, CCM wataondoka asubuhi saa 2, kwa sababu umma una hasira dhidi yao kutokana na matendo wanayoyafanya ya kuwaonea. Kwa hiyo tunaitaka serikali ikae chini itafakari upya. Ni kama vile bima ya afya, wameleta formula ya ajabu. Limetoka tangazo la hospitali ya serikali Muhimbili, wanasema leo ukienda na bima ya afya lazima uwe na fedha cash uweze kulipia. Kwa nini? Kwa sababu serikali imetumia fedha za mfuko wa bima ya afya kwa mambo mengine. Watu wanaweka fedha yao ili wakipata shida watibiwe, serikali inachukua inajikopesha, inaenda kufanya miradi mingine, inashindwa kurudisha. Ndio hata hizi fedha za wastaafu hizi zilikopwa na mifuko. Ndio maana hawana fedha, wakatengeneza formula kuondoa hiyo aibu, wapunguze wawape kidogo. Ni uonevu. Watumishi wapewe stahiki zao ili wafanye kazi kwa utulivu wakiwa kwenye ofisi za umma na taifa liweze kusonga mbele. Asante. Nianze na swali lako dada wa Mwananchi. Ni kweli rais alipokea ripoti. Hiyo ripoti imeandikwa nini? Ili sasa sisi kama taifa tuweze kufuatilia na kutrack. Swala la maafa sio swala la siri. Serikali inapaswa itangazie umma, jamani, hali iko hivi, tunaomba misaada ili tuweze kusaidiwa. Lakini ukipokea ripoti ukaiweka mezani kabatini, nani atajua kwamba una shida usaidiwe? Hata ninyi waandishi mlipaswa mjue hiyo ripoti ili muisaidie serikali kuapil, kushawishi jumuiya ya kimataifa, taasisi za ndani, tuweze kuwasaidia watu. Kwa mfano Rufiji leo nyumba ziko chini ya maji. Hivi tungeambiwa hivyo, si watu wengine tulioko Dar es Salaam tungeweza kusema mimi nina sehemu naweza kuchukua familia mbili. Hatuambiwi, tunaambiwa tukapokea ripoti.
Ripoti imesemaje? Watu wangapi wamekufa? Mifugo mingapi? Vyakula tani ngapi vimeondoka? Nyumba ngapi ziko chini ya maji? Hakuna anayejua. Maafa sio swala la siri. Ndio maana tunasema itakuwa ajenda yetu mahususi. Dada Fidea, maandamano mmekaa na serikali. Tulikaa nao miaka miwili tukijadili maridhiano. Lakini walichokuja nacho ni sheria tatu. Sheria moja ya tume wanaibatiza inasema ni tume huru. Alafu ukienda kwenye katiba ibara ya 76 haina hilo neno huru. Kwa hiyo wakakaa kabisa wakatunga sheria inayokinzana na katiba. Pili, wanatutaka tusherehekee eti sheria ya uchaguzi imeondoa watu wa kupita bila kupingwa. Hii ni ripoti ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, uchaguzi mkuu 2020. Ukisoma orodha ya watu waliopita bila kupingwa wako 28. Wako hapa. Majina makubwa makubwa tu. Wilaya ya Kongwa alipita bila kupingwa mtu anaitwa Jobu Justino Ndugai. Bumbuli alipita mtu anaitwa Januari Yusuf Makamba. Pangani alipita mtu anaitwa Juma Hamidu Aweso, huyu waziri wa maji. Kilosa alipita mtu anaitwa Kabudi Palamagamba John, alikuwa waziri wa mambo ya nje. Yaani nendeni mkasome hii ripoti. Mtama kwanza, Chalinze alipita Ridhiwani Kikwete, naibu waziri wa utumishi leo. Mtama Nape Moses Nnauye ni waziri. Ukisoma hii orodha ya watu 28 waliopita bila kupingwa, wanaotaka leo tusherekee ni wao tu, tena wale wenye majina majina. Kwa hiyo kwamba tulikaa na tumeamua sasa mambo haya tuyapeleke kwenye mahakama ya wananchi. Tutachukua hatua gani? Tutavuka mto tutakapofika kwenye mto husika. Kwa sasa tunaliandaa taifa na tumefanya maandamano kwenye majiji, hakuna aliyeguswa, hakuna aliyeumia. Tunaamini kwenye mikoa tutamaliza, tutatangaza hatua kwa hatua kadiri tunavyokwenda mbele, ni namna gani tutakabiliana na hawa watu ambao wanakaa wanasema sheria zimetungwa, lakini ukiangalia kinatungwa hiki kinatekelezwa kile cha zamani, kama nilivyowaambia hapo awali. Kwa hiyo tutaendelea kuushirikisha umma katika kila hatua mpaka tutakapofika hatua ya mwisho ya kuishinikiza serikali pamoja na jumuiya ya kimataifa. Baada ya hayo, nawashukuru sana. Asanteni sana kwa kuja na mvua. Tujiandae kwa siku nyingine 15 za mvua kubwa. Wale wakazi wa Dar es Salaam, mamlaka ya utabiri wa hali ya hewa imesema hivyo, na siku hizi huwa wanapatia. Kwa hiyo tujiandae. Asanteni sana.